2017 baada ya kufanya mahojiano na kituo cha BBC katika makala iliyopewa jina la Coffin Dance na kufunguka kwa kirefu kuhusu kazi waliokuwa wakiifanya, ambayo pia wamekuwa wakitengeneza pesa nyingi sana mpaka sasa hivi. Katika interview hiyo vilirushwa baadhi ya vipande wakiwa kazini wakicheza na jeneza. Wajanja wa mitandao wakakata kipande na kukiwekea background ya mziki kwa nyuma, kisha wakakiposti mitandaoni. Hapo ndipo umaarufu wa Wajuba ulipoanza kukua. Umaarufu wa Wajuba umezidi kuongezeka zaidi katika kipindi hiki cha corona, ambapo jamaa wamekuwa wakitumika kama nembo ya kifo, yani fuata masharti ya wataalamu wa afya ili uendelee kuishi, au kiuke maelezo ili ufe na Wajuba waje kucheza na jeneza lako. Sasa hapo utachagua moja kama VDQ alivyosema. Katika matukio yaliyozua gumzo kubwa duniani kote kuhusiana na Wajuba ni polisi wa India kuvaa sare zao na kumbeba mwenzao mmoja kwenye machela kisha kuanza kucheza kama Wajuba, huku lengo kubwa likiwa ni kuwaonya wananchi kutofanya masahara na korona, kwa sababu ni kweli inaua. Na kwa kiasi fulani lengo la polisi hawa lilitimia, kwa sababu watu walilijua balaa la Wajuba hawa, hivyo wakakaa ndani na lockdown ikachukua mkondo wake. Wacheza na Wajuba weye. Nchini Peru nako polisi wakiwa wamevalia mavazi maalum ya kupambana na wapambanaji walibeba jeneza bandia na kuanza kuwaiga Wajuba wanavyocheza, ikiwa ni kama njia ya kuwahimiza wananchi wao kukaa majumbani mwao, kwani korona ni hatari mno. Nana Otafrija Paul Bearers ni kikundi kinachoratibu shughuli za mazishi nchini Ghana na kwenye nchi nyingine za jirani kabisa na Ghana, na huo wana wastani wa watu 4 hadi 6 msibani, ambao huvalia sare za suti nyeusi na kucheza kwa staili ya madoido, wakitoa vionjo mbalimbali vya kucheza na jeneza kwa lengo la kuwaburudisha wafiwa kuondokana na huzuni ya kumpoteza kipenzi chao. Yani kwa maana nyingine, mbali na kumpoteza mtu, lakini maisha yanatakiwa yaendelee. Kwa hiyo burudani inafuata ukiwa ndani ya msiba. Kama tulivyoona, Benjamin Aido ndiye mwanzilishi wa kikundi hicho tangu 2002. Aido alikuwa akifanya kazi kama mhudumu wa mochwari nchini humo na alifanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana. Na baadaye mwaka 2017 ndipo akapata wazo la kuanzisha kikundi hicho ili kuweza kujipatia kipato yeye na watu wengine. Lakini kwa kipindi cha sasa kikundi hiki kimekuwa maarufu zaidi ulimwenguni. Hii kutokana na watu kurusha video za watu wanaofanya mzaha kama kuendesha gari kwa spidi, kisha wanatokea watu hao wanaocheza na majeneza kwa lengo la kumtisha mtu anayefanya mzaha huo, ambao kwa namna moja au nyingine unaweza kumsababishia kifo na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Hasa kwa nini ufanye mzaha wakati Wajuba wapo? Chaguo linakuwa ni lako. Aido amebuni kitu cha tofauti kabisa ambacho kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo kinazidi kupendwa na watu wengi kwenye jamii. Na walinukuliwa baadhi ya Wagana wakitoa maoni yao juu ya Wajuba, wengine wakisema haipo kitamaduni wala kijamii, lakini kwao wanaona ni utaratibu ambao uko sawa kabisa, kwa sababu umekuwa ukileta utofauti katika mazishi, hasa katika kipindi hiki cha sasa hivi. Na walinukuliwa baadhi ya Wagana wakitoa maoni juu ya uwepo wa Wajuba ndani ya nchi hiyo, wakisema kwamba ni kitu kipya sana katika nchi yao ambacho kimeamua kuleta sura mpya katika mazishi nchini Ghana, hivyo kuwapa fursa wafiwa kupata nafasi nyingine tena ya kufurahi na mpendo wao pindi anapoaga dunia. Na ifahamike pia, mbali na kubuni mavazi kama suti nyeusi, viatu, tai nyeupe au kitambaa cheupe, kofia, gloves pamoja na miwani, pia wamebuni staili mbalimbali za kucheza wakiwa wamelibeba jeneza, ambapo hucheza wakiwa wamesimama, mara wameinama, huku wakilala na sometimes kupiga magoti na hata kukaa chini kabisa, na hufikia hatua pia kugalagala mavumbini wakiwa na jeneza lenye mwili wa marehemu. Do, Wajuba kweli noma. Licha ya kutoa mbwembwe hizo msibani, lakini pia huwauliza wafiwa kama watahitaji wacheze au la. Kama wasipotakiwa kucheza, basi hubeba jeneza tu na kuanza kutembea kwa stepu kuendana na biti yao ya mziki huku wakiwa serious. Lakini kama wameambiwa wacheze, basi hucheza kulingana na kiwango cha pesa utakacholipwa. Yani sometimes burudani inatokana na pesa. Na hao ndo Wajuba bwana. Na ingawa watu wanaona kama ni kitu cha kushangaza hususan kwenye utamaduni wa jamii yetu, lakini ni fursa ya kujiingizia kipato. Kwa taarifa yako ni kwambie tu kwamba kule nchini Ghana watu wako radhi wakupe pesa kwa lengo la kukodi kikundi hicho ili kiwaburudisha unapokuwa kwenye majonzi. Kwa taarifa yako, Ghana watu wanagharamia misiba ili waweze kuburudika na Wajuba. Wewe je, unaweza? Vile vile kikundi hiki kimeweza kutoa ajira kwa vijana zaidi ya 100 kutokana na kukubalika kwao kwenye jamii. Hii imewasaidia vijana hao kumudu maisha yao na kuwaepusha kujiingiza kwenye magenge ya uhalifu kama uporaji, ujambazi na kadhalika. Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, hata kikundi hiki pia hupitia changamoto kadhaa. Aido anasema wakati wakiwa kwenye mazishi huku wakicheza na jeneza, ghafla jeneza linaweza kudondoka na kupasuka, hivyo inalazimu kuwa makini mno. Pia changamoto nyingine wanaokumbana nayo ni katika uchezaji.
Unakuta wakati mwingine mtu anasahau kabisa staili ya kucheza na mambo mengine kadha wa kadha, hivyo kujikuta wakipishana katika uchezaji. Na hapa Aido hajaweka wazi kwamba ni nini kinapelekea hasa mtu kusahau staili. Sasa sijui inatokana na maiti waliobeba au kitu gani, lakini ya wajuba ni mengi. Kwa leo hayo yanatosha. Kibongobongo, sijui kama ulishawahi kukutana na vikundi vya kulia kwenye misiba. Viko vingi sana. Ukienda Tandale utavikuta, ukienda Vingunguti utavikuta. Uswahilini ndo kwetu bwana, vipo. Lakini ujanja wangu wote sijawahi kukutana na watu wakicheza na jeneza lenye mwili wa marehemu ndani yake. Na je, unaonaje kikianzishwa kikundi cha aina hii hapa Bongo? Kitakuwa na mashiko? Fursa hiyo hapo. Kazi ni kwako. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers. Na mimi ni Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.